Karibu Lodness Enterprises kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali zaidi, na mimi Mwalimu Almasi tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini pia kama unaona kwamba chaneli hii ni muhimu sana kwako wewe mjasiriamali ambaye unapenda kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya video zingine nyingi, kwa sababu kila siku huwa tunaachia video mpya kwa ajili ya kuinspire wajasiriamali ambao wanajifunza kama sisi na wanatengeneza bidhaa kama sisi na kama inavyoonekana katika skrini ya siku ya leo. Karibu sana katika utengenezaji wa sabuni za miche, magadi pamoja na sabuni za aina mbalimbali kama vile tiba. Tunapaswa kuzingatia jambo ambalo linaitwa ufungashaji wa bidhaa. Na katika ufungashaji wa bidhaa tunakutana na kitu ambacho kinaitwa vifungashio pamoja na lebo au stika. Sasa katika sabuni za vipande, hizi sabuni ni za kuogea, nimetengeneza na nimezipa jina la Almasi Smart Cleaner. Ni sabuni ambazo zinafanya vizuri sokoni na zinapendwa zaidi. Sasa kuna jambo ambalo nataka nizungumzie siku ya leo, jambo ambalo linahusiana na ufungashaji wa bidhaa. Ni ukweli kwamba unaweza ukazalisha bidhaa nzuri, lakini kama hautaifanyia packaging nzuri, ile bidhaa inaweza ikashuka thamani au isifanye vizuri sokoni kulingana na vile ulivyoiweka katika swala zima la ufungashaji. Mimi naweza nikaelezea ufungashaji katika sura tofauti. Ufungashaji ni kama vile kuvalisha nguo ile bidhaa yako. Kwa hiyo ile appearance ya product yako inategemeana na namna ambavyo utaifungasha. Na pia hata mapokeo ya sokoni yanaweza yakategemeana na vile ulivyoivalisha nguo ile bidhaa yako. Kwa namna nyingine basi, kama utaifungasha bidhaa yako katika hali nzuri ya ubora na muonekano ambao unavutia, ile bidhaa inaweza ikaenda viral. Lakini kama hutaifungasha bidhaa yako katika mazingira mazuri, ile bidhaa yako inaweza ukabaki nayo au ikawa na spidi ndogo sana sokoni. Mfano, bidhaa zetu za siku ya leo haimaanishi kwamba ninavyozungumza hivyo za kwangu nimefikia kiwango cha juu cha kufungasha, hapana. Huenda niko katika stage za awali kabisa za kufungasha, kwa sababu hii ni bidhaa yangu mpya ambayo nimeanza kuitengeneza na haina muda mrefu. Lakini ni kwamba hata hizi nailoni ambazo nafungasha zinapaswa kuwa printed. Zinapaswa kuwa printed, logo iwepo, address ziwepo mule, ujazo au uzito wa ile bidhaa uwepo mule. Mimi nafungasha kwenye nailoni. Sasa mimi natengeneza kijasiriamali na ndio maana napenda kuwaelekeza wajasiriamali wengine pia. Kwa hiyo katika stage kama hii unaweza ukashona kwa kutumia mshumaa, kwa sababu unaweza ukawa hujafikia level ya kuwa na mashine kama hii hapa anayetumia huyu upande wa kulia. Unaweza ukawa una passion, lakini wakati mwingine ule mtaji wa kuweza kununua ingredients, kufanya production na kuwa na vifaa kama hivyo, unaweza usifikie huko. Hiyo sio changamoto. Unaweza ukawa unashona hata kwa njia ya mshumaa ukapaki vizuri, na baada ya kushona sabuni zako katika hali kama hiyo, hatua nyingine ambayo inafuata, kumbuka kwamba sabuni zako lazima ziwe na muhuri kuonyesha chapa ya mzalishaji au nembo. Huu ni utambulisho wa mtu aliyezalisha hiyo bidhaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka utambulisho wako kwa kila bidhaa yoyote ile ambayo unazalisha. Hata sabuni za maji ni vizuri kuwa na icon pamoja na product name au business name, pia itakusaidia sana kufanya vizuri sokoni, utatambulika kirahisi zaidi na watu watakufuata kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kinachofuata baada ya kuzishona hizi sabuni, utaziweka kwenye box ambalo linaweza lika group hizi sabuni, yani box la carton. Ni muhimu sana ku print box kama una ndoto za kuuza hii sabuni katika maduka ya aina mbalimbali ili na wao wauze kwa bei ya rejareja. Kwa hiyo wewe kama mzalishaji wa kwanza unaweza ukapangilia bei yako ambayo ni nzuri, lakini pia unakuwa na bei elekezi kwamba huyu mteja anaenda kuuza 500 lakini mimi namuuzia kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo lazima upige total cost zako ambazo umetumia katika production nzima mpaka ukamilika. Unaangalia ni kiasi gani cha gharama ulizotumia, ukiuza kwa bei hii utapata hasara au vipi. Kwa mambo kama hayo ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kujifunza zaidi unaweza ukanitext WhatsApp au kupata nakala ya kitabu chako, unaweza ukanitext WhatsApp then nikakupa utaratibu zaidi.